Nataka uniambie siku yako ya kwanza kukutana na Platnumz.
Aya. Ilikuwa hatari.
How did you guys meet?
Kwanza yes, wakati niko Yamoto Band, Mbosso alikuwa, wakati Diamond akiwa na rekodi, anapenda sana Mbosso awepo studio nini, akipiga piga zile melody zake.
Zamani hizo.
Zamani hizo. Sasa siku hiyo Mbosso akaniambia twende wote. Nafikiri kwa ni siku ambayo ana rekodi na AKA. Yes, ndo siku moja ambayo sasa tumekaa wote pamoja. Ile kukutana one time za juu kwa juu maskani nilikuwa namuona sana. Kwa ile kuweza kukutana sasa, kama tumekutana tumekaa sehemu moja, ilikuwa ni kwa Tudi. Alikuwa anarekodi na AKA, so mimi nilikuwepo pale. Nikaona sasa nikawa front, nikaona toka Mbosso anaita, nikasema ndugu yangu hujajua ninachoenda kukifanya huko, nitakuwa front kuliko uliyeitwa. Kwa kila beat ikipigwa naje natafuta melody nafanya, ndo Diamond akaona mbona kama mkali, mbona kama anaweza. Ndio hiyo siku sasa Diamond akaona kama huyu atakuwa na kitu, ila hakuniambia. Baada ya hapo nikawa nataka kutoa wimbo wangu mmoja hivi unaitwa Shikwambi. Sasa Shikwambi huo wakati natoka ndo cover moja ilikuwa ni baya sana, nilikuwa nimetengeneza. Kuna mwanangu alinitengenezea cover, utanisamee ndugu yangu, alinipiga rangi nyingi sana naye. Cover ilikuwa ni baya. Baada ya kupost ile cover Shikwambi si natoa na nini, akanipigia akaniambia hiyo cover ulopost sio kali. Njoo nikupe hela ya nini? Ya cover.
Wacha.
Haki ya Mungu, nikaenda Sinza ofisini kwake. Kufika pale ofisini kwake alinipa kweli hela ya cover. Lakini akaniambia lakini huo wimbo wenyewe pia ni wa mtu ambaye anatakiwa awe ashatoka. Kwa hiyo unayetafuta soko unatakiwa uonyeshe watu uwezo wako. Nilikuwa sijamuelewaga. Sasa alikuwa Qboy pale studio. Qboy akaniambia ujiongeze hapo wewe. Huyo anataka manake urekodi hapo ufanyaje? Nikamwambia sawa. Akaniambia sasa karekodi kama ni kwa Shidi Clever, kwa nani kwa nani, wewe ambie Diamond kanituma. Afu niletee nyimbo tofauti tofauti. Sasa mimi tayari hapo nilikuwa na nyimbo nyingi sana. Nikamwambia sawa nenda kurekodi, nikamtumia nyimbo zangu kibao. Kumtumia nyimbo zangu kibao, Qboy akaniambia sasa huyu ana producer wake mpya anaitwa Liza, yuko hapa. Kafika huyu. Ametoka si Burundi. Ni wa Kigoma katoka Burundi, yuko hapa. Rekodi na huyu ndio inakuwa rahisi akija kusikia ngoma. Alivyonishauri vile Qboy, nikaenda pale pale kurekodi. Nilivyo rekodi pale, alivyonisikia, na hapo tayari alikuwa ashamtoa Harmonize. Alivyonisikia, alivyosikia huo wimbo tuna rekodi, akaanza plani, akatengeneza script, tuna shoot South Africa, sio nini na nini. Lakini utata ukaja sasa pale, bado mimi nilikuwa ni tip top.
I was gonna ask.
Ehe, nilikuwa tip top bado. Kwa hiyo nilikuwa nisijisahaulishe, nikajiona wasafi. Sasa alipofika Bostari na aliposikia wimbo naye akawa na plan. Kiukweli kama tip top, kama tip top tumepata wimbo. Nikaona Mungu wangu leo taenda wapi mimi? Kwa kuna utata kidogo, lakini mambo yakakaa sawa.
Yo, naye unyamaza.
Sasa wapi na wapi? Kwa baadaye ndo tukafanya nini kwetu pia. Akaniambia hujui nyimbo gani nitakutoa. Kwa hiyo rekodi zingine ambazo uko nazo. Nikaanza na wimbo wangu wa kwetu. Nikarekodi. Nilivyo rekodi watu wote wakamia kwenye kwetu. So tukaanza kutoa kwetu na ngoma zingine zikafuata.
Okay. So nataka nikuulize kitu personal kidogo.
Yeah.
Kwa umri wake Platnumz, yeah?
Yes.
Na vision ambazo yuko nazo. Yaani kama hivyo ambavyo alikuambia siku ya kwanza ulipokutana naye, hajakwambia vitu vyote lakini akaanza kuambia nitumie wimbo na nini na nini, na alivyoanza kutengeneza plans ya promotion ya video da da da. Unadhani ana akili kiasi gani?
Kiukweli kabisa. Kiukweli ni mtu ambaye anajiwazia sana na anawazia vitu vingi sana. Yaani anawaza mbele ya muda. Sio, unanielewa? Kuna vitu sometimes nikikaa naye naongea naye na nakumbuka jamaa alikuwa na maono ya mbali sana. Tena jana si juzi akaniambia alivyosikia wimbo wa Kabu Snob na hit, akaona kumbe inawezekana. Nilivyosikia unajua mimi ndo alinisanua, nilivyosikia Kabu Snob nikawaza Kabu Snob ilikuwa ni lini? Kwa maana yake akawaza inawezekana kuhit sehemu zingine ambazo watu hawajui lugha unayoimba. Nikawaza pia kitu kingine, mtu kama Davido. By that time Davido anakuja hapa hakuwa famous, alikuwa atajulikana, lakini alikuwa ashamfuatilia. Kafanya naye number 1, ndio wimbo ambao naweza kusema kwa sehemu kubwa amemtambulisha sehemu nyingi za Afrika. Kwa hiyo akili ya kibiashara, kukaa wewe ndo CEO na sio kama una elimu unaweza kwa control watu wote, mahesabu ni akili kubwa sana. Kwa hata bila kusema kwamba ana akili kubwa, you can tell wewe mwenyewe tu ukiangalia vitu anavyovifanya, Movement anazozifanya, mambo makubwa anayofanya, you can tell that he's a genius.
Someone was telling me the other day kwamba anadhani wewe ndo utakuwa mtu mwingine unayefuata kuondoka WCB. How true is that?
Hiyo na mwenyewe nahisi hivyo. Nahisi hivyo kwa sababu unajua ishatokea 2 times. Watu ambao tulikuwa tunakaa tunacheka tunafanyaje, lakini wako wanatafuta ugali sehemu zingine. Kwa kuna hiyo akili inaweza ikamjia kwamba naye Ray pia anaweza akatamani kufanya kama wenzake. Si unanielewa? Kwa hiyo hicho sidhani kama ni kitu ambacho naweza kusema kisipo kwenye akili yake. Though tuko close sana. Yaani sisi ni washikaji sana. Yaani nikwambia sana sana. So hiyo inatokea kibinadamu, lakini sifikiri kusema eti ndaondoka Wasafi.
Wewe hufikiri kwamba utaondoka?
No. Kuondoka Wasafi kama eti tuna ugomvi, nimetoka na nafanya mambo yangu, no. Kama ikifika time ambayo naona kama okay, I want to do vitu vyangu hivi na hivi, nataka viende hivi, viende hivi, everything is possible.
Nice one.
Yes.
So wewe binafsi nini unajivunia kuhusu wewe na maisha yako na career yako, da kwa mama yako?
Mimi kitu ambacho mimi kinanipa nguvu ni kwamba sikati tamaa au sikukata tamaa. Hicho ndio kitu ambacho kinanipa nguvu.
Umesafiri, umeshinda maaward huko nje. Hivi ni vitu ambavyo ulishawahi kuviona kwenye akili yako Vanny? Katika mawazo yako?
Never. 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 Kwamba kushinda sijui matuzo kwa nini sikuwahi kuwaza.
Kukaa studio moja na watu wakubwa.
Hiyo nilikuwa naona kama hivi itawezekanika kweli. Lakini kadri siku zilikuwa zinaenda nikaona vitu vitawezekanika. Ila vilivyofika tena, kwa sababu nilivyotoka tu nikaona soko kwa nyimbo hii kuitika. Nilivyoingia kwenye category nikaona mama mama nimechukua tuzo. Ila nilivyoona nimenasa pale nikaona kwa sababu nilikuwa nominated kwenye tuzo za MTV Mama kama Breakthrough Act. Nikanasa. Nimefika hadi pale watu wanatangaza jina langu, wanashangilia mle ndani. Lakini alikuja kutajwa huyo.
Hawakujui hata waliotajwa.
The nominees. Si nini RayVanny. The winner is Mole. Katajwa si dada gani kashinda. Sasa baada ya kushinda pale, sababu ilikuwa ni best new talent. Nikawaza baada ya hapo nataka zije zile best male, au sio? Best song, best video. Kaa ukijijua utakuwa na Davido, utakuwa na Wizkid, utakuwa na Diamond, utakuwa na kina Burna Boy. Kwa pale mimi nikaona bwana nina wenzangu mikono, nishanasa kwenye masuala ya tuzo, kwa sababu kama sijashinda msanii chipukizi, nashinda nini tena? Lakini Mungu alikuwa mwema. The next year nikawa nominated BET and I won.
You did. Congratulations, my brother.
Yes, thanks a lot. So ni alafu niliongea nikasema hapa nishanasa. Sema sikute Mungu ana mipango, nikaja kupata tuzo kubwa. Nilikuwa naambia washikaji zangu walivyokaa kama mipango gani bana ushanasa. Lakini yes, lakini nashukuru Mungu kwamba niliweza kunini ku.
Wanakutilia za hivyo. Nimekwambia mara kwanza na sasa hivi nakwambia tena.
Yeah.
Katika watu ambao wana talent ya ambayo sio ya kawaida, we ni moja wapo. Mimi nishakuona una perform mwanangu.
Thanks a lot.
Sijui hata kama wewe unajua kama mimi nilikuwepo hilo eneo. Lakini nimeshakuona una perform mara mbili na zote zilikuwa unyama kabisa yani.
Yeah. Yeah, thanks a lot.
Yaani ni mtu ambaye unajua yani sio kwamba ile sijui nini nini unajua zile mnaimbaga juu ya wimbo wewe ukiamua kufanya kitu chako unafanya 110%.
Yeah. Yeah, thanks a lot.
Na kwa hilo napenda nikupe pongezi zako sana.
Thanks a lot.
Ndugu zetu wa 7 hapa kama wametutengenezea ki cocktail hivi ambacho inabidi kiende nayo mambo.
Yes.
So wakati kinakuja nataka uniambie, saizi nimeona ma celebrity wengi sana wana act.
Yeah. Yeah.
Kumekuwa kuna gigs nyingi, series hizi wanafanya.
Yes, yes, yes.
Mimi naamini wewe una hiyo talent.
Yeah.
Ushawahi kuapproachiwa ama una mipango yoyote ya kuwa film star, movie star?
Yeah, nishaambiwa. By the way, kuna moja nishaichezaga zamani.
Mimi mwenyewe nishawahi kucheza zamani.
Kweli. Ni Black Mamba mmoja hivi, nilikuwa katikati niliingizwa. Hivi unajua kuigiza sometimes kunachanganya, lakini napenda kunini? Ku act. Ila ninachofikiria siku ni kwa sababu mimi zamani nilikuwa naandika story.
Oh yeah?
Yes. Na story nyingi sana.
Nice.
Kwa hiyo nilikuwa nafikiria siku nije ni shoot movie. Nihusishe watu tofauti tofauti.
Naomba unishirikishe.
Yes. Lakini movie yenyewe sasa iwe yani mtu akiona movie anaona kabisa hii noma.
Kabisa. Hiyo ndo plan.
Yani nataka movie nikiona kama mtu kama umechoma gari, umefanya hivi, umefanya hivi.
Na kiukweli saizi watu wa movie wanafanya vizuri sana, ni wako very serious. You can tell kwamba sasa na yenyewe industry ya movie inaenda kukua.
Yeah, nimeona kama mtu kama Lamata anajiongeza kinoma.
Yes, sana sana sana. Kupata celebrities wote kwenye ma series, kupata vitu kibao, naweza kusema shout out to her. Yeah, kwa hicho ndo ambacho nilikuwa nafikiria siku nije kufanya movie ambayo watu wakiangalia waseme hii no.
Okay, so kuna swali jingine ambalo nilikuwa nataka nilisahau, lakini tunazungumzia hapo ambapo tuliishia kwa Yamoto Band.
Yeah.
Wasanii wachanga huwa wanakaa sana studio, Vanny. Yaani ile kusota, unajua kila siku unaenda hautoki, miaka nenda miaka rudi, wengine 5, 6, 7.
Yes. Yeah. Yeah.
Karibu Jessica. Asante sana. Hivyo ni nini?
Hii damu ya samaki
Damu ya samaki. Okay.
na hii hapa Sex on the Beach.
Sex on the beach. Cheers my brother.
Ah, hii ni ya kike au?
Au kama unataka sex on the beach, I can give you.
Unaweza, sitaki kwa kweli.
Okay.
Acha nipige zangu damu ya fish. You can be serious. Hii damu kweli.
Tamu. Inawezekana. Kwani umezoea damu za aina gani mwenzetu?
Acha samaki watuite vampire.
So, ni lazima iwe vile, Vanny?
Na most of the time inakuwaga hivyo. Mungu akutupi. Na unajua kila siku unaposhinda studio, hit inakujaga hapo hapo. Yaani kwa mfano mimi nienda kurekodi nyimbo yangu nyingine tu, pandisha sauti, njoo na watu wa magita, sijui watu wapige mabezi nini. By the time naondoka S2kizzy ka play beat ya Tetema. Ilikuwa kama ni kitu cha dakika 10 tu. Aya twende Tetema. Oh mama Tetema. Rekodi fanya, imekuwa ndo bonge la ngoma. Ile nilipiga na mabegi tana mabezi ita watu hamna. Si unaelewa? Kwa unaposhinda studio most of the time unapata hit.
Hasa sasa kwa wale wachanga ambao hawajatoka, kama wewe ambavyo ulikuwa unaenda, unakaa, unarudi, unapishana na tale, is it necessary?
Mateso ni magumu sana. Not necessary, maybe kwa sababu ya industry yetu ilivyokaa.
Mwanamke wa aina gani unapenda?
Tunarukia kwenye tabia moja kwa moja au tunaanza kwanza na appearance?
Tunaweza kuanza na appearance.
Unajua hapo ndo penye ugomvi hapo. Penda mwanamke ambaye mcha Mungu. Ukionaga mtu kaanza hapo uje point hataki kutoa point. Mimi napenda mwanamke ambaye ana mbona anataka kurukia kwenye tabia haraka.
Twende.
Mimi napenda mwanamke ambaye ananisikiliza. Awe mzuri, awe mbaya. Lakini kwanza mwanamke anabidi akusikilize. Mimi napenda mwanamke ambaye ananisikiliza. Unajua mwanamke anapokuwa kusikilizi, hamwezi kuwa na relation ambayo inakuwa na discipline. Haimaanishi kusikilizana ndo nisikilize mimi. Pia mwenyewe inabidi nisikilize.
Of course.
Lakini ninapokuambia sipendi kufanya kitu hiki, afu nafanya. Sikiza, usitoke. Au sio? Kwa sababu unapewa na sababu kabisa. Ukitoka kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Au kitu fulani usifanye. Au ukitoka rudi muda huu. Au kifanya sasa ukutana na mwanamke ambaye kila ambacho unataka wewe kiwe yes kwake ni no. Maana yake hapo na yeye mwenyewe akipata pumziko la nafsi, wewe utanasa pia. Lakini kitu kingine ambacho napenda kwa mwanamke, aweze kukea pia kuhusu mimi. Sio tu mimi nikee kuhusu yeye. Aye naye ajue kabisa kwamba licha, yani isiwe ni issue ya donor na recipient. Isionekane mimi tu ndo wa kutoa upendo, wa kuonyesha na kujali, lakini wewe you cannot show me. Kitoka kote tukirudi, awe na baby face. Sababu baby face ni muonekano wa macho yako. Mungu unajua ndo ametengeneza kitu kizuri sana hapo. Sometimes unaona kwa mwanamke ukamwona mbaya, lakini mwingine, ingawa kuna wazuri wengine, kila mtu akiangalia wote anaona.
Hapa hatuwezi kukaa hapa. Hawezi kuwa wangu mimi peke yangu.
Kwa awe mzuri lakini ananisikiliza. Lakini akiwa mzuri ambaye anisikilizi ni bora aende na mambo yake.
Your boss, your brother, your friend amekuwa na tendency ya wanawake wengi. Sawa eh? Ambao mnajuana nao. Yaani anakuwa kabisa shemeji yako kwa muda.
Yes. Yes.
Kwa hiyo mnakuwa close, yaani anakuja na mwaga. Alafu anakuwa na mwingine. Wewe unakuwa unaishi vipi katika mazingira kama yale? Yaani akishamwaga akiwa na mtu mwingine, wewe inabidi uendelee kuwa mshikaji na huyu, ama na wewe pia inabidi wewe umeachana na yule, ama inakuwaje?
Sasa hapo unajua kinachokuja kutokea, unabidi tu uende kama anavyoenda yeye. Utambulisho ukija mpya, tunaenda na utambulisho mpya. Sasa utafanyaje? Huwezi kubaki kule kwa sababu wanawake ni wa kwake. Na ujue na sababu zake, sababu watu wanagombana na sababu zao. Kwa hiyo akibadilisha shemeji, Kwangu mimi itabidi niende naye sawa.
Shemeji mpya.
Shemeji mpya siwezi kumnunia. Yule wa kwanza. Ingawa naweza nikaongea naye kwamba bana, kwa ninavyoona
Yule alikuwa safi kabisa.
you got my point. Inatokeaga hivyo sometimes. Na mimi natuliaga tu shame. Vipi, another shame, another one. Okay? Tunaenda naye.
Vanny, asante sana ya.
Thanks a lot.
Nakutakia kila la heri, thanks for coming. Hopefully utakuja tena next time.
Vipi, naweza nikachukua take away?
Yeah, for sure tutakupakia.
Okay?
Haina shida. Samaki samaki wana box na kuwa na tissue na nini.
Nikajua ni props. Nikajua ni props tu.
Nah, you good. Kwa niaba ya kila mtu humu ndani namshukuru VannyBoy kwa kuja hapa leo na kubariki SalamaNa take care.
Vipo vya lawama sio shida, vipo vya kupoteza sio muda. Wenuka na ukimbize ndoto. Kupatia ina maana hukosei, kiburi kinafanya tujongei, tunaamka wapya kila day. Hey, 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 hey. Slow ila kufika unawahi, chozi unamfuta na cry, tukipenda na Mungu anafurahi. Yeah. Mi sihitaji kucomplain, sihitaji kucomplain. Mungu ana bless, it's okay.